Guys, I'm fine today. Niko sawa. Leo nimetembelea jamaa fulani hapa na nashukuru sana wale wanaendelea kutusupport to our channel, and I said that the only way that you can support us is just by subscribing, sharing and commenting. Na imekuwa long time, na siku ya leo niko na surprise to the Kisii land. I've just met with my friend, ni jamaa namjua sana, ni mwenye bidii. So nimeona leo awe the first person to be interviewed in this channel, na vile mimi namjua anakuwa na bidii sana. Kwa hivyo na anaitwa bwana, atatuambia yeye anaitwa nani, ametoka Kisii. Tangu tujuane ni tuko na miaka 2 hivi. Kwa hivyo tuambie unaitwa nani?
Asante sana. Mimi naitwa Boniface, Boniface Mbaka kutoka Kisii. Nimekuja kutembelea huyu rafiki yangu kwa hii channel. Channel ni huyu rafiki yangu sana, nimekuja kutembelea kwa hii channel yake.
Hebu wasalimie kwa Kisii,
Sasa
wasalimie kwa Kisii ndio wajue ni Mkisii. Salimia wa Kisii.
naomba niwasalimie kwa lugha ya nyumbani. Andu ba minto mbuya mule, atebire mbuya mono, mo support channel ni channel engiya, ni channel ya abanto bonsi. Ande oyo iga omonyene channel eye na omonto bwe chinguru sana, na omonto bwaminyete Nyasaye. Iga bono ase ngoteba ng'a karibu sana. Sasa
Umesikia huyo anaitwa Bwana Boni, ni jamaa mwenye bidii sana, hata ukimuona hivi anakuwa na bidii sana. Tangu tujuane na yeye ako na bidii sana. Na umesikia Wakisii mmeambiwa this is a channel that itainua watu. Hata yeye mtakuwa mnamuona hapo, atakuwa anawaongelesha kwa wakati mwingine.
sasa tutaongea mambo mengi.
Kwa hivyo
Sasa nimekuwa hapa na huyu rafiki yangu, nimejua na muda mrefu, lakini ile siku kwa karibu. Sasa tutakuwa tunakutana hapa na tutaongea mingi sana.
Hebu ambia vijana wa Kisii watie bidii kwa maisha, maisha ni ngumu. Kwa maana wewe hata wewe unaonanga unatia bidii.
Na naambia sasa mtie bidii kabisa vijana wa nyumbani na muwe na subscribe hii channel. Hii ni channel yetu na ni channel ya watu wote. Kwa hivyo naomba msupport.
Na Bwana Boni, hujaambia watazamaji kama uko na bibi, uko na bibi?
Bibi yako, mimi nimeoa na niko na bibi pia niko na mtoto.
Kuna mtoto.
Mimi niko na familia.
Ako na familia, anasema ako na familia. Kwa hivyo wale wa Kisii mnadhani ati mmeangukia, mjue ako na familia.
Kwa hivyo msifikirie kama niko mimi ni mzazi pia. Lakini sasa naomba msupport hii channel na mambo mengi tutakuwa naongea pia. Huyu ni mtu namjua sana kama mtu ameokoka.
Na hata pia huyu atakuwa analeta tutatafuta vile atakuwa analeta maongezi ya kusaidia wale watu wa Kisii wako chini, anawaongelesha ndio waweze kutia bidii waamke. Kwa hivyo atakuwa anaongea na lugha ya kwao ya Kikisii. Ndio maana tukasema hii channel si ya kabila moja, ni ya kila kabila, watu wote.
Hii channel ya watu wote. Ndio tunasema sasa tukae pamoja, tuongee.
So waambie wakae rada, tunakuja mpaka Kisii.
Tukae pamoja, tutapanga, kuna mambo tunapanga, tunataka tusaidiane kama vijana, tuone venye tunaweza saidiana.
Kuna
Kuna vijana. Kwa hivyo vijana msikae mbali, tukae kwa hii channel na msitoke mpaka ni sana.
Waambie hii yote, hata wale watu they have some
Tutie bidii. Wote, ukiona mwenzako mwambie akue karibu. Kwa hivyo mwenzako mwambie akue hii channel ya watu, hii ni ya nyumbani. Kwa hivyo tukue pamoja na support channel ya Kenya, ni ya watu wote, haina ukabila.
ni ya Wakenya.
Kwa hivyo mimi kutoka Kisii natafuta wote vijana wote wa Kenya, kuona wewe ni mtu tutasaidiana. Na nasema ni asante. Tutakutana tena.
Salimia wawili unajua wa Kisii ndio wajue uko live.
Tutakutana tena. Lakini sasa
Salimia watu wawili wa Kisii wenye unawajua.
okay, nimesalimia Bwana Evans kutoka Nyaramba. Na nimesalimia
Wasalimie kwa Kisii
na wakuwa ni India. Kwa hivyo na nakuwa ni na Douglas Nyabuto. Kwa hivyo nimemsalimia
na hata familia yako waambie hi.
wote, nimewasalimia.
Na
Haya.